Nipo na manager wa Mdogo Sergeant anafahamika kwa jina la Bsquare. Tumesikia maneno ambayo Yammy mwenyewe kayazungumza kwenye interview akiwa anasema ya kwamba ngoma yake ya Singeli inayofahamika kwa jina la Sijafunzwa alimshirikisha Dogo Paten, lakini kuna watu walimshika masikio Dogo Paten na kumjaza maneno, wakamwambia kwamba Yammy kamfunika, yeye hajaimba vizuri hata kidogo. Dogo Paten akapiga biti kwa Yammy akamwambia no, sitaki hiyo ngoma uipeleke, nataka mimi nitoke kwa sababu watu wanasema sijaimba vizuri. Baada ya pale akaja kutafuta msanii wako sasa ambaye ni Mdogo Sergeant, akaingizwa ndani ya hiyo ngoma na akafanya kolabo na Yammy na ngoma ikatoka vizuri sana na inapatikana kwenye all digital platforms. Sasa wewe ni manager, tuambie stori hizi ambazo Yammy amezizungumza mwenyewe kwenye interview, nyie hamkuzisikia?
Eh,
Kwa hiyo nyie mlikuwa mfahamu hizi taarifa za Yammy kukataliwa na Dogo Paten?
sisi hatukujua kama alikuwa kashafanya naye, umeona. Tulipigiwa simu tu kama kwenda kufanya kolabo, katoka home tukaenda kufanya kolabo, tukarudi nyumbani. Ngoma kutoka ndo tukasikia hivyo, lakini tulipofika studio tumekuta tu nyimbo ambayo ina vesi moja ambayo ndo vesi yake. Kwa tulivyofika pale, msanii akafanya vesi yake, alipomaliza si tukaondoka, sikuwa hatujui chochote. Kwa ngoma kutoka huko ndo tunasikia. Kwao kabla sijamuuliza, yeye mwenyewe alifanya interview ndo akaelezea. Sasa ikawa haina haja tena sisi kuanza kumuuliza wakati kashaelezea. Kwa hiyo haina haja mtu yupo kwenye machungu anze tena kumuuliza vipi, katika kashaongea na tumesikia wote.
Pengine makubaliano yenu ya ngoma na Yammy yalikuwaje?
Tumefanya tu kama friend
Kama friendly tu kawaida.
ya sababu sisi ni wasanii, kesho kesho tutakuwa tutamhitaji katika jambo letu.
Pengine mlimwambia Yammy kile ambacho alichokizungumza kwenye interview yake kimekwenda kutengeneza taswira mbaya kwenye mziki wa Mdogo Sergeant.
Hamna, ni mziki, yeye kaongea kitu ambacho kipo kwenye maisha yake, sasa huwezi tena kumuuliza katika shauri
Hatari na nusu. Baada ya hili kutokea, Mdogo Sergeant kazungumza.
ya.
Na kazungumza nini ndugu yangu?
Kwa bahati nzuri mwenyewe kamsikia, yaani pia alivyokuwa anaongea kwa hayo mengine sisi tulikuwa hatuwajui.
Baadhi ya mashabiki wa Mdogo Sergeant pamoja na Dogo Paten wakiwa wanawashindanisha wasanii hawa wawili, wewe kwako unaichukuliaje manager?
Mi nachukulia kawaida, sababu ndo mziki unavyohitaji.
Haudhani kama italeta negativity?
Kana hivyo ndo msanii anavyoangaliwa, ikiwa hamna upinzani huwezi ukafanya chochote.
Dogo Paten na Mdogo Sergeant ni marafiki?
Hey, ni marafiki. Kwa nini nasema marafiki?